Yetu aliniomba nimtafutie wataalamu ambao wanaweza kuonyesha watu kwa mkoani hapa Iringa Boma, waonyeshe dawa za kujifukiza, waonyeshe dawa za kunywa. Kuna dawa za kujifukiza, wataalamu watawaeleza zaidi. Unajifukiza kwa kuondoa virusi vya korona ndani ya mwili wako. Kuna dawa ya kunywa inaondoa virusi ambavyo tayari vimeshaingia kwenye mapafu yako. Dawa hizi wanazo kwa muda mrefu, lakini tulikuwa tunasema mpaka turuhusiwe tufanye vitu vya namna hii. Namshukuru sana Rais kwa agizo lake alilokuwa ameliagiza, na watu wake, watumishi wake wa fahari yetu wamelipokea hili, kwa sababu wao wako chini ya utalii na utamaduni, wamejaribu kulifuatilia sana. Leo nimekuja na wataalamu wawili. Nyuma ya mgongo wangu utakuta kuna miungu ameshaanza kuitenga kwa ajili ya kujifukiza watakao kujitokeza, na wengine kwa ajili ya kunywa hizo dawa. Boma hili linakumbusha mambo mengi humu ndani. Hizi dawa toka wakati wa vita ya Mkwawa zimetumika kwa askari wake porini na zimetumika kwa raia wake wa Mkwawa wakiwa majumbani mwao. Kwa hiyo tunamshukuru sana John Pombe Magufuli. Nyinyi waandishi wa habari mturushie taarifa hizi na mkuu wetu ajue na Iringa tumejaribu kufanya hiki na ni cha kweli. Tunangoja hapa wateja wafike waanze kuona vitu vinavyoendelea. Dawa zipo, tuna uhakika dawa hizi zipo na wakizinywa hazizuru mtu. Kuna watu wengine wamesema tukija kujifukiza tunaweza tukafa moja kwa moja, au tukijifukiza tutapata vichaa. Hakuna kitu kama hicho.
Siku ya leo kwanza nimeifurahia sana. Nilipopata mwaliko huu nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu kwanza nilikuwa na dukuduku langu sana nilipokuwa nimesikia Mheshimiwa Rais akizungumza vile kuwa dawa hizi za tiba asili zinatibu magonjwa haya, na sisi tulishakuwa tumeyagundua, lakini tulikuwa tunashindwa tusemee wapi. Hilo nampongeza sana mimi mwenyekiti wa tiba asili ya utamaduni katika boma hili, Mheshimiwa Rais Inguluvi imuvikali. Tunashukuru watu wa tiba asili, ametupa heshima kubwa sana katika nchi yake, kwa sababu tumekuwa tukizalaulika kuwa dawa zetu hazifai. Watu wanaimba, tunaimbwa kwenye makanisa, waganga wafai, waganga wamefanya nini, lakini leo amesimama na kutuvalisha kofia yetu imeinuka tena kutoka tulikotoka kwenye bustani ya Eden, ambako tulianzia tiba asili, tiba zetu zote ambazo ziko huko. Leo sauti imesikika ya mheshimiwa wetu ya kuwa kutupongeza waganga, tuna dawa hizo na ndizo hizo tulizoleta leo kwenye boma hili, kwa dawa hizi zilikuwepo hata hapo zamani.
Sisi waganga wa tiba asili tuna kipaji, kwa Kiingereza, kwa Kiswahili tunasema kipaji, lakini kwa Kihehe tunasema ugave. Kwa hiyo huwa tuna estimate, tunakisia, tuna viwango vyetu vya kukisia ni sahihi kabisa. Huwa tunatibu kwa kukisia kiwango ambacho kinaweza kikamsaidia mtu.
Nimeona wenzangu wanafanya kwenye mtandao na hawajapata tatizo lolote lile, na vile vile pia hii ni na vizuri pia viungo alivyotumia hivyo ni viungo ambavyo natumia kila siku na mimi pia navifahamu. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo lolote au njia zozote zilizotumika za kishirikina labda au nguvu zote za giza. Nimeona kabisa kila kitu toka naandaa, toka nawasha moto. Kwa hiyo kila kitu kimeenda vizuri.
Nafikiri tupo na wakati hatujui vitu vingi na ni muhimu sana sio I think it's important to be open for a lot of different things, but also to look good what we are using and what we are believing.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers.
Na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.